Haya ndio wanaofanywa na Al-Qadiria, na haya kweli wanayasoma, haya wanayasoma, haya wanayasoma kweli. Hiki ni kitabu kina uradi mkubwa ndani yake, bali kina nukuu hichi kitabu ndani yake kwamba Abdul Qadir Jailani anaitwa siku moja na Allah. Yaani kama vile kitabu cha Kishia Shia, waweza kusema hivyo, sababu hizi riwaya zao kama za Kishia. Allah alimuita Abdul Qadir Jailani ya Ghawth al-A'zam. Allah akamwita Abdul Qadir Jailani ya Ghawth al-A'zam. Liko wapi hilo? Kwenye hicho hicho kitabu. Ewe mwokozi mkubwa. Qultu, nikasema labbaika ya rabbal ghawth, nimekuitika wito ewe Mola wa mwokozi. Si mambo kafiri. Kamwambia kupitia nani yani? Sisi tunaitakidi kwamba wahi umekatika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba kuna mtu anateremshwa wahi, na hapa inajulisha kwamba sio kwamba kateremshiwa malaika, ni Allah mwenyewe moja kwa moja anaongea na Abdul Qadir Jilani, ya Ghawth al-A'zam, na yeye anaitika labbaika ya rabbal ghawth. Kisha katika alomwambia anasema Abdul Qadir Jilani, waqala li, na akanambia ya Ghawth al-A'zam ma dhahartu fi shay'in ka dhuhuri fi al-insan, mimi Mola wenu sijawahi kujidhihirisha katika umbile la kiumbe changu chochote mithili ya ninavyojidhihirisha kwenye umbile la mwanadamu. Yani Allah anakuingia wewe ndani yako, anakuja kwa sura ya mtu. Hii ndio ile itikadi ya wahdatul wujud. Kwa hiyo Qadiria katika mabaya yao wanaitakidi wahdatul wujud, kwamba mja ndiye Mola, Mola ndiye mja. Allah akakuingia ndani yako. Na ndio maana hakuna ubaya kumuomba msaada Jailani, kwa kuwa unamuomba Allah pale, ya Abdul Qadir, ya Jailani, ya musarrif al-akwani, ewe mwenye kuendesha ulimwengu. Maana yake nini? Kwamba Allah yuko mule kwa Abdul Qadir al-Jilani. Ndio maana ya kumita hivi ya Ghauthi, ewe mwokozi wangu, ewe mwenye kunitatulia shida zangu, ewe mwenye kunifariji katika matatizo yangu, ewe mwenye kuushuhudia ulimwengu kwa jicho moja tu, ewe mwenye kufika magharibi na mashariki kwa hatua, ewe kigogo wa malaika na majini na wanadamu, ewe ambaye unamfikia muridu wake pale anapomwomba msaada, hata kama atakuwepo katika umbali wa mashariki. So kufuru hizi. Sisi tunaitakidi kwamba Abdul Qadir ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wanasema ni katika Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni katika Ahlus Sunnati wal Jamaa. Alikuwa na khalal na baadhi ya makosa, lakini sio huku wanapokuzungumzia Al-Qadiria. Kwa hiyo kama wanamzingatia ni mja wa Allah mwema, ndio maana wanamuomba. Waja wa Allah wema hawataki kuombwa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hayo ni katika majanga ambayo yapo.